Mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki ambaye namzungumzia Hamisi Shaban Taretare au maarufu kama Babutale, leo katika kikao cha bunge kilichofanyika kule Dodoma ameweza kuitupia lawama Baraza la Sanaa la Taifa, nazungumzia BASATA, baada ya kushindwa kuchukulia hatua wimbo wa Marioo ambao unaitwa Mama Amina. Hasa ule wimbo wa Mama Amina bana, nadhani umeharibiwa na wale waimba visingeli, lakini si Marioo. Sasa amedai kwamba wimbo wa Mama Amina una kiitikio cha tofauti ambacho anapoimba Mama Amina kuna jibu ama kiitikio huwa kinatokea baada ya vesi hiyo. Sasa katika wimbo huo bana, ambapo alilaumu vikali kwamba haujachukuliwa serious huo wimbo, si mzuri, haujachukuliwa serious, lakini kwa kuwa haujaimbwa na mtu ambaye hawana maslahi na Baraza la Taifa, yani BASATA. Sasa kupitia hiyo video iliyokuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, Marioo ameweza kupigiwa simu na kuweza kuthibitisha ukweli kwamba kwenye nyimbo yake ina ukakasi, ama ameuona wapi ukakasi wa nyimbo yake, na baada ya kuisikia siku ya leo. Lakini alichokijibu Marioo ni kutokana na ule wimbo kweli alivyouimba, na ameitika kwamba mimi sijamaanisha hicho, kwa sababu alivyoimba Mama Amina kwenye kiitikio pale alirudia ile chorus, ni Mama Amina, Mama Amina we, hivyo tu. So hakuwa na hizo habari zingine kama inavyokuwa inafikiriwa. So kwa hivyo kwamba Babutale naye ameilaumu vikali Baraza la Sanaa la Taifa kwa kutokuchukuliwa hatua kwa wimbo huo, ingawa tu haujaimbwa na watu wa karibu yake. Nazungumzia watu wa karibu ni kama Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona kama juzi kati nyimbo ya Mtasubiri ambayo ameitoa na Zuhura ambaye ni Zuchu, baada ya kuzuiliwa kutokusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sababu zilizoelezwa katika barua iliyopita. So hebu endelee ukamsikia Babutale hapa, lakini pia utamsikia Marioo akiwa anajibu skendo hii. Mi ni Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki.
Mimi niseme leo Mheshimiwa Spika, sijui kama sheria yako itaniruhusu kuimba, nitaimba hapa waheshimiwa bunge waitikie. Mama Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiimba hii nyimbo kama mtu akiitikia vile inavyopaswa, basi BASATA walikuwa wanatakiwa waitazame hii nyimbo na waifungie. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawajaimba msanii ambaye kwao hana maslahi naye. Mheshimiwa Waziri, tunajua roho yako ni nzuri, naweza kutafasiri baadhi ya wafanyakazi wako, watumishi wako wana roho mbaya. Hawa vijana wanahangaika kucreate vitu, wanahangaika. Kama tunakubali kuipeleka Tanzania international level, hatusemi kwamba tunavunja utaratibu wa sheria, hatusemi kwamba tunakwenda kuvunja utamaduni wetu, lakini wewe uko bize kuwaza huyu kakoseaje umfungie. Mpe elimu, umeshindwa nini? Juzi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Ummy, nikimpa hii nyimbo na kiitikio chake alisikitika sana. Lakini leo hii tuko na BASATA ambao wako bize tu na kafanyaje tumfungie, kafanyaje tumfungie. Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie hii kitu. Kama tuna nia ya kukuza industry ya sanaa, tuangalie tunawezaje kuwapa elimu.
Nilichoimba wangu moyo unauminya, Mama Amina wewe unauminya. Nikarudia tena, wangu moyo unauminya, Mama Amina wewe unauminya. Alafu namuita kama kumlalamikia Mama Amina.
Mama eh.
Yani kama yani kwa nini unafanya vitu hivi? Kwa labda Mama Amina mwenyewe ndo aitikie. Lakini sidhani kama kuna uitikiaji mwingine wote. Yeah, labda kama upo mwingine hivyo. Lakini umesema aliyezungumza ni nani?
Ala, hujamsikia? Nani? Mtale?
Yeah, lakini Mheshimiwa Tale mimi nilikuwa naamini kwamba yeye ni mtu ambaye sanaa anaijua vizuri. Na naamini kwamba anaijua vizuri na yani hivyo kama sitaki kuongelea sana kwa sababu yeye ni mtu ambaye naheshimu uwepo wake kwenye industry na namheshimu yeye pia. Kwa hiyo sitaki niongee kana kwamba eti labda nataka nipinge alichoongelea. Hapana, lakini mimi maana yangu ilikuwa imeishia hapo. Kama kuna maana nyingine ambayo wao wanaijua au yeye au mtu yoyote, labda atueleze. Labda Bwana George hapo kama anacho anachokijua yeye au ndugu zetu wengine
Mie.
Wewe tena nirudi kwako.
ama Musa.
Kuwa fair.
Musa huyo.
Atusaidie.
Mario kweli?
Uweni fair sasa.
Sasa mimi nitakuwa fair kwa Mario. Mimi nitakuwa very fair. Sina maana nyingine yoyote, labda kwa maana ya Babutale.
Wewe maana yako ni ya Mario kwamba umempenda Mama Amina, yeye anakuumiza roho.
Amepelekewa salamu Mama Amina, na wala hizi salamu hazimuhusu Babutale wala mwingine yoyote, salamu za muhusu Mama Amina. Leo hii mtu anaimba tu, naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia. Kuna tatizo.
Alafu sisi tuitikie vibaya. Fungia.
Mtu anaongea eti afungiwe. Mimi nadhani katika kitu ambacho kakaangu Babutale kateleza hili, hajaamka vizuri.